Mtazamaji wa Mwezi Media, nipo na Mwamba Dosa leo. Tumekuja kuchambua mchezo na kandanda. Michezo na kandanda ndo hapa mahala pake. Nipo na Mwamba Dosa. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu. Nimeamka salama, niko vizuri.
Ndio.
Ijumaa leo. Siku maalum kabisa kupiga biriani.
Kabisa.
Siku maalum kabisa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia watazamaji wetu wa Mwezi TV, Mwezi Media, mmoja waendelee kumtumikia Mungu kama alivyotuelekeza. Lakini vile vile kama mimi ninavyowaombea heri, na wao pia wanapaswa kuniombea sana heri.
Ndio.
Lakini kama ikiwapendeza, waambie leo ni Ijumaa. Wekee namba pale, bwana, leo ni Ijumaa. Leo ni siku maalum kabisa ya kupiga biriani. Ikishindikana leo weekend tutaitumia vizuri.
Au sio?
Hivi Mwezi Media ina maana, unajua jana nimejiuliza sana usiku kucha. Kwenye wale wabunge wote walioapishwa jana.
Ndio.
Hivi sina hata mshikaji kweli?
Unataka nini hapo?
Nataka niokote.
Unataka kuokota?
Hey.
Mshikaji wako sio nani? Waziri mkuu.
Waziri mkuu.
Kipenzi cha watu.
Waziri mkuu mteule. Kwanza nimpongeze sana.
Kipenzi cha watu.
Pia wana Simba watani zangu. Wanasema sasa mtakoma. Yule kwa anawaambia tucheze hatuchezi, iko busy sasa hivi. Nikamwambia sasa hilo ndo mtendaji mkuu wa serikali. Na mpaka kwenye mambo ya mipira yupo. Lakini pia nikawaambia wana Yanga, Mwigulu Nchemba kuwa waziri mkuu sio sababu ya sisi kuwa mabingwa wa ligi kuu.
ndio Kabisa.
Ni lazima tuwekeze nguvu kwenye uwanja. Ni lazima tupambane.
Tunapambania uwanja kwanza.
Hilo ndo nilimwambia, niambie rafiki yangu.
Bwana Dosa, Kuna taarifa ambazo zimesemekana kwamba Pin-Pin Camara ana majeraha ya miezi 6, anahitajika kufanyika operation ambayo operation hiyo itamtaka kukaa miezi 6 nje.
Naam.
Na za chini chini ambazo tunazozisikia kwamba Pin-Pin Camara ametoa go ahead atafutwa mwingine, ndio maana leo yupo Yakubu Sulemani wa Morocco. Na zingine za ndani kabisa. Hapo ni habari tatu za mtu mmoja tofauti kwamba inawezekana ikawa tamati yeye na wekundu wa Msimbazi.
Pin-Pin Camara.
Pin-Pin Camara golikipa.
Kwanza nitumie media yako ya Mwezi kuambia Watanzania, kuambia wadau wote wa sports na michezo mingine, goalkeeper bora wa msimu uliopita ni Pin-Pin Camara, ili wasilisahau.
Kabisa.
Kwa hiyo kwangu mimi kukosekana kwa Pin-Pin Camara hususan kwenye mashindano ya CAF Champions League binafsi ni huzuni.
Kupe za Kitraore kidogo.
Binafsi ni huzuni kubwa. Moja ya mlinda mlango bora, mlinda mlango ambaye utulivu wake kwenye miguu umepelekea kuwa kipa bora wa msimu uliopita. Utulivu wake kwenye miguu umepelekea wana Simba Sports Club kusherehekea, wana Simba Sports Club kuingia fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema
Ndio.
ni jambo ambalo binafsi limeniumiza kumkosa Pin-Pin Camara. Sio kwa sababu kama watu wanavyosema Alimeniumiza.
limekuchoma. Sio limekuchoma.
Unajua wapo baadhi ya wanasimba.
Kuna namna
Wapo baadhi ya wanasimba walikuwa ni kipenzi cha Stephane Aziz Ki kwa ubora wake.
Ndio.
Na wapo baadhi ya wanasimba waliumizwa kuondoka kwa Stephane Aziz Ki kwenye ligi kuu ya NBC.
Kwa hiyo kwa upande wako kama nani?
Mimi kama mdau wa mpira wa miguu.
Kama mdau.
Lakini kama mtani wake.
Kama mtani wake yani Simba au Yanga?
Kama mtani wake mimi Yanga.
Wewe Yanga. Sawa.
Nimeumizwa kuona Pin-Pin Camara anakosekana kwa miezi miwili kwenye ligi.
Umeumizwa.
Vibaya mno.
Kocha.
Kama nilivyoumizwa kwa Mzize.
Kama unajitetea sana leo.
Sijitetei. Unajua kuna wachezaji wengine ni mioyo ya timu.
Ndio.
Leo unapomtaja Pin-Pin Camara, lazima ukubali alikuwa ni moyo wa Simba.
Ndio.
Ameondoka kwenye kipindi kigumu. Lakini lisilo na budi utendwa.
Ndio.
Pin-Pin Camara hayupo, tumekubali. Nani yupo? Yakubu Suleiman.
Tanzania wani kwa sasa.
Special. Leo ukiwauliza Watanzania yupi goalkeeper bora kwa Tanzania, nenda Zanzibar, njoo Tanganyika, Tanzania bara, yupi goalkeeper bora, watakwambia ni Yakubu Suleiman.
Ndio.
Uwezo ukaniambia nowadays goalkeeper bora Aishi Manula, kwa sababu tuna msimu mzima tukumuona.
Kweli.
Na hatumzungumzii Yakubu Suleiman kwa sababu yuko Simba, no. Tunamzungumzia Yakubu Suleiman yule ambaye alisababisha sisi kama wanayanga kuondoka na alama moja pale kwenye dimba la Isamuhyo. Lakini nenda kaangalie performance yake akiwa na JKT yukoje? Kama Yakubu Suleiman msimu uliomalizika angelikuwa Yanga, angelikuwa Simba, trust me, angelikuwa ni goalkeeper bora. Sababu licha ya wachezaji wake, nikimaanisha mabeki, kutokuwa kwenye viwango vikubwa kuliko mabeki wengine.
Ndio.
Sababu viwango vya kina Wilson Nangu huwezi kufananisha na viwango vya kina nani? Vya kina Diki, kina Baka huwezi kufananisha.
Ndio.
Kina Baka wana viwango vyao, si ndio? Lakini angalia kina Nangu walivyomlinda goalkeeper wao. Brother, no problem. No problem. No problem. No Kamara, no problem.
Sio, hamna tatizo ndani ya Simba.
No Kamara, no problem.
Okay. Sawa sawa, kuna hii tetesi kubwa sana ndani ya hiyo hiyo Simba kwamba ahadi za mzabuni wao ambaye Jayrutty aliwapa kwamba wachague mchezaji yoyote wanaomtaka. Na tulimuona katika mahojiano ya mwenyekiti wa Simba anakwambia bado anamuinda Faisal Salum. Lakini pia kuhusu basi ndo tetesi kubwa sana mpaka sasa hivi basi halijafika, na walioambiwa mwishoni wa mwezi wa 10 watapata basi. Hii ni mwezi wa 11. Wewe unasemaje kwa Simba? Wadau wengi na wanamichezo wanalalamika hivyo na wachambuzi wanalizungumzia sana sasa hivi.
Kwa wewe hoja yako wamenyimwa basi, ama hoja wako basi limechelewa,
Wamecheleweshewa.
lakini wameidiwa watapewa, si ndio? Mwezi Media, Waswahili wanasema mambo mazuri hayataki haraka.
Unasema?
Mambo mazuri hayataki haraka.
Unataka kusemaje hapo?
Ninachotaka kusema na hii kuambia wana Simba, kuambia wana Simba
Ndio.
wawe makini sana kwenye hili jambo, makini sana kwenye hili jambo, wasije wakaingia mkenge kwa ajili ya mtu fulani amesema, wasije wakavurugana kwa sababu mtu fulani ana hadhi fulani amefanyaje, amesema.
Wawe?
Mwenyezi Mungu anasema istainu biswabiri waswalata, waswali alafu wasubiri.
Wacha. She, vitu vimo she. Sema ndio hivyo tu maisha huo. Ulitakiwa upewe msikiti.
Alafu Mungu huyo huyo anasema istainu biswabiri waswalata inna Allaha maswabirina, wasubiri,
Subira ni njema.
wasubiri. Kwani wewe mwezi umesahau awamu ya kwamba ya president wetu wa club kabla ya kumalizika kwa mwaka alituambia tujenge uwanja?
Ndio.
Unasahau?
Tunakumbuka.
Uwanja umejengwa.
Umekuja ile juzi hujajengwa ndio hati imekamilika.
Yeye alisemaje?
Alisema kabla hajamaliza.
Muda wake, si ndio? Itakuwa ameshafanyaje? Hoja na kuuliza uwanja umejengwa au kujengwa?
Hoja hujajengwa.
Lakini uwanja si haujajengwa. Lakini wana Yanga tunasubiri. Tunaamini kauli yake kuna siku itatufuta machozi.
Lakini hiyo ya jadili sana mara nyingi imekuwa ya Simba.
Ndio maana nikasema wana Simba wasije wakatoka kwenye reli, wasije wakaingia kwenye mgawanyo wa maneno kwa sababu mtu fulani amesema.
Ndio.
Wao waendelee kuishi kwenye imani yao. Kama imani yao inaambia mwenye kusubiri upo pamoja na Mwenyezi Mungu, wasubiri.
Ndio.
Lakini kama imani yao inaambia mwenye haraka ndio mwenye kufanikiwa, basi wafanye haraka.
Hivyo eh? Wewe unasemaje?
Mimi nawaambia wasubiri.
Wasubiri.
Jayrutty ninavyomfahamu,
Ndio.
kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye uzinduzi wa jezi za Simba
Kabisa. Unakuega sana kwenye matukio.
na moja ya mtu ambaye alipata bahati ya kuzungumza na kina Jayrutty, mimi nilikuwa ni mmoja wapo.
Sitaki kusema tulizungumza nini, ila naamini hili atalifanikisha.
Ndio maana watu wanasema hivyo Dosa.
Kwamba natumika?
Umesema wewe.
Asema, waambie kwamba mimi natumika. Mimi ningekuwa natumika ningekuwa navaa makobazi haya.
Hatuwezi jua. Au ndo
Wewe kwa akili yako mimi natumika?
Au kitengo.
Kwa hiyo wewe unahisi kwamba mimi nitakuwa ni kitengo?
Mimi sijui.
Kwanza mimi nikwambie, mimi siko kitengo chochote cha kiusalama. Chochote. Mimi ni raia mwema, mimi ni shabiki na mimi ni mdau wa mpira wa miguu. Ila hili la Jayrutty litafika kikomo siku moja. Na mimi nikwambie, kama Jayrutty akiamua kufanikisha mradi wake wa basi, basi Simba inakuwa ni klabu nyingine ya mfano.
Simba
inakuwa ni klabu nyingine ya kuigwa.
We mwenyewe una